Kucha leo tarehe 2 ndio hivi tupo hapa.
Mambo yanaendelea duniani.
Mambo mazuri tu kwa kweli. Auchi auchi kuna kucha.
Bibi, kuna ubuyu hapa. Sijui ndo nianze nao huo huo.
Mimi naona tuanze na huo huo. Kama visukari vipande kabisa.
Mwenza. Bibi, huo kwa kweli huu ni ubuyu ambao kidogo.
Unanitisha.
Ni ubuyu ambao bibi ukiangalia mtandaoni huko kila mtu kwa nafasi yake anauzungumzia, hasa watu maarufu.
Anauzungumzia huo.
Wameweza kila mmoja kuposti posti namna ambavyo anaweza kuposti na kuzungumzia namna ambavyo anaweza kuzungumzia. Huu ubuyu naomba tu ni usome kwanza. Mitandaoni kupitia WhatsApp watu wanapata voice note nyingi kulingana na huu ubuyu ambao tunakwenda kuanza nao.
Sana.
Na ubuyu huu kwanza ni mtu ambaye aliposti kupitia Instagram au WhatsApp kwanza. Akasema da, hata siamini macho yangu kwa kweli, Engineer Lucy na Jerome umetutoka, Mungu awape kauli thabiti. Akaja mtu akaandika, nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Engineer Lucy na Jerome kilichotokana na Jerome kumpiga Lucy hadi kupelekea kifo na muda mchache na yeye kujinyonga, kwa taarifa ambazo bado zinaendelea kuchunguzwa. Ni majonzi makubwa, ni majuzi tu tulikuwa wote chuoni mkipambana kufikia malengo yenu, lakini ikiwa bado mapema mkianza kufaidi matunda ya elimu zenu, mnaaga dunia na kuacha mtoto wenu akiwa mdogo sana. Pumzikeni kwa amani, daima tutawakumbuka kwa upole na mchango wenu katika kipindi tulichowafahamu. Tunamwombea mtoto wenu akuwe salama, japo alitamani sana uwepo wenu.
Hatari. Huyo ni ambaye wamesoma wote.
Wamesoma wote, ndo alituma huu ujumbe.
Alafu alikuwa huyu mwanamke mwenzetu engineer.
Mwanamke mwenzetu alikuwa injinia, lakini pia na mwanaume naye alikuwa anasomea fani hiyo hiyo. Sasa uko mitandaoni nako chinga, kila mtu baada ya jana kuwa yani ndo watu wengi sasa wameanza kupata hiyo taarifa.
Kila mtu anasema lake.
Kila mtu kwa kweli uko mitandaoni ameandika kila ambacho anaweza kukiandika. Lakini wakati hayo yote yakijiri, kuna ujumbe kwa njia ya sauti ambao huyu mwanaume aliuacha. Yani aliamua kuzungumza kabla ya yeye pia kujinyonga.
Kabla ya kujinyonga.
Aliamua kuzungumza kwa nini amefanya hivyo. Kiukweli kuna watu wengi sana huko mtandaoni wanaandika mengi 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 mengi, lakini ukweli ni huu hapa ambao yeye mwenyewe aliuzungumza kabla ya umauti.
Kabla ya umauti.
Sasa tutakwenda kusikiliza kuanzia mwanzo tujue kwamba sababu ni nini hasa, maana mtoto mwenyewe kweli ni mdogo sana waliyemwacha.
Sana mdogo.
Habarini za wakati huu, na kwanza niombe radhi na niombe msamaha kwa wote niliowakwaza, baba yangu, mama yangu, baba yake Lucy, mama yake Lucy, jamii, Mungu wangu na jamhuri kwa ujumla. Kilichotokea ukweli sistahili kusamehewa, lakini nasema tunaomba nisamehewe kilichotokea. Lakini kwa ufupi nataka nieleze kila kitu kijulikane leo, ilivyokuwa imeshakuwa hivyo, lakini kila kitu kijulikane nini kilikuwa kinaendelea kati yangu na Lucy. Kwa kipindi kirefu tumekuwa na migogoro mingi sana ambayo mwafaka haufiki. Chanzo cha migogoro ni vitu tofauti tofauti. Mimi na yeye tulianza mahusiano 2015, 15, 16 mpaka 17. Tulikuwa tunaishi vizuri sana, Ndio kitu kilipelekea mpaka tukasema sasa tunapaswa kufunga ndoa na kuwa mume na mke. Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri. Mwanzo kweli kwa kuna changamoto ya kiuchumi, lakini tulivumilia. Kufika 2016 mwenzangu alipata ujauzito wakati tunasoma chuo Sauti. Nikamwambia mimi nita sacrifice, mimi nitajitoa, nitaenda kutafuta kazi, nitafanya kazi, wewe malizia chuo, alafu mimi nitakuja kumalizia chuo baadaye. Kwa sababu wewe ni wa kike na una ujauzito huwezi kutafuta, ngoja mimi nikatafute, wewe endelea na chuo. Mimi nikajitoa chuo, nikaenda kufanya kazi, na kweli nilipata kazi Kagera Sugar, nikafanya kazi. Kupitia kazi ile nilimhudumia kwa kila kitu, nguo, mavazi, hosteli, kula, kila kitu. Kitu pekee alichokuwa anafanya yeye ni kulipa ada.
Japokuwa na yenyewe kuna wakati alikuwa ananitafuta ananiambia, bwana nimepungukiwa na ada, namlipia ada ya chuo. Kwa muda huo alikuwa anasoma 2016 2017. Kutoka hapo sasa unakuja upande mwingine wa pili. Naendelea na mafunzo, mimi naendelea na nini huko, kila kitu inaendelea, tumeandikisha ndoa. Fike mwezi wa 6 tukaambiwa lazima mkae miezi mitatu, kwa hiyo ikapelekwa mpaka mwezi wa 8 tarehe 13. Mwezi wa 8 ndio ilikuwa tufunge ndoa. Kila kitu kinaendelea kama kawaida. Lakini hela ya mahari bado haijakamilika. Mimi nikamwambia tuendelee na vitu vingine, ile hela itakamilika tu. Mambo yakaendelea. Haya, kama kuna kazi za sensa, mimi nikaomba, niliombea huku huku Katavi, kaitwa nikaja. Nilipokuja bahati mbaya nikachelewa interview, nikawa nimekosa. Siku napanga kuondoka jana. Sema twende tukamsalimie baba, alikuwa amelazwa Muhimbili amerudi, kaambia sawa. Tukatoka tukaenda mpaka kwa babake. Jioni pale tukafika tukamsalimia, tukatoka. Bahati mbaya nyumba alikuwa anakaa pale ikawa imefungwa, funguo hazipo, baadhi ya funguo ya vyumba hazipo, kwa hiyo ikashindikana kulala pale, ikabidi tukalale lodge. Tukaenda kulala lodge sasa. Usiku hapo tumefika, kaenda kanunua chakula, tumekula, tunalala. Tumeoga, tunalala. Nikamwambia mimi usingizi sina kabisa. Sasa hiyo saa 5 akachukua simu yangu, anachezea chezea. Ambia wewe mbona ulali? Nikamwambia usingizi hamna. Sekeseke ndo likaanzia hapo. Wewe mwanaume ni mjinga sana. Una mawazo sana, mawazo ya kijinga. Yaani hapo unaniwazia mimi labda sijui nilikuwa nimepanga kuja kuna mwanaume sijui nini nini, kwa sababu mwanzo sikukutaarifu lakini nimekutaarifu tu ghafla sijui nini nini. Kwa hiyo unawaza mambo ya kijinga jinga. Nikamwambia hapana, mbona mimi siwazi hivyo? Wewe una akili za kitoto sana. Wewe ni mtoto, una mambo ya kisichana. Na ndio maana Deus ananiambiaga. Karudi habari ya Deus kaingia hapo. Deus ananiambiaga una mambo ya kike. Anakushangaa, wewe ni mwanaume gani? Una mambo ya kike sana. Unafuatilia fuatilia sana mwanamke wako. Una wivu sana na mwanamke wako. Haya ni mambo ya kike. Tuliza akili hiyo. Ambia Lucy, mbona unanikashifu hivyo alafu tena unanikashifu kwa kupitia mtu ambaye lina nini? Akanambia mimi sasa hizi nawasiliana na Deus vizuri tu. Na tumerudi upya. Tena yupo hapa hapa. Yuko hapa hapa Sumbawanga, sababu tulikuwa tumeenda babake yuko Sumbawanga. Yuko hapa hapa Sumbawanga. Siku yoyote muda wowote nikihitaji kuonana naye mimi namuona. Na yeye ameshaniomba nionane naye. Ni swala tu na mimi kuamua siku gani na siku gani naenda. Kwa hiyo huwezi tena kunizuia. Wakati yuko Bukoba ilikuwa ni ngumu. Sasa hizi huwezi kunizuia. Kaambia Lucy, maneno gani hayo? Lucy akawa mkali. Wewe, kaambia shida, Lucy, mimi ndo nakosa usingizi. Wewe inakuuma nini? Wewe ni mjinga sana, una mawazo ya kitoto. Una akili ya kitoto, hujakuwa. Huna mipango. Mimi nampenda sana Deus, namkubali sana Deus. Kwa sababu gani? Ana mawazo ya kikubwa, ana mipango mizuri, ana malengo mazuri. Angalia, ameshapandishwa cheo saizi, huku huku ni boss. Kwa hiyo nakuwa naye karibu, najua na mimi nitafaidi muda sio mrefu. Nitafaidi tu, nitapata kitengo, atanichukua, nifanye kazi pale. Nikamwambia, kwa hiyo Lucy, kumbe wewe huyu Deus target yako ni hiyo. Nikamwambia sio hiyo, wewe huna akili. Ai, ai, ai. Mimi hasira zikawa zinanizidi. Sababu kila muda ananiambia huna akili, akili za kitoto, huna mipango. Hasira zinanizidi. Hasira zinanizidi. Akanambia hata huyu Teddy, wewe umekuja kuniharibia mambo yangu. Mimi huyu nimeanza naye vizuri tu. Lengo langu mimi nipate TV. Nataka ninunue TV kubwa. Kwa hiyo nimeanza naye vizuri, ila ifanye nini? Ninunue TV kwake. Wewe unaweza kunipa mimi hata 500,000 ninunue TV. Yule ananipa TV ya milioni na nusu. Mimi nampa 300,000 tu. Lakini unataka kuniharibia. Unataka kuniharibia na nakwambia weekend hii lazima nikalale naye. Ai. Sasa pale ndio tukaanza vurugu. Naambia kwamba weekend hii inayokuja lazima akalale na nani? Na Teddy ili apewe nini? TV. Hapo ndio tukaanza kukutana. Tukavutana, tukavutana, ugomvi, ugomvi. Hivi vile, hivi vile, hivi vile, hivi vile, hivi vile, hivi vile. Hapo palikuwa pameelekea kuelekea saa 11 na kitu. Tukavutana sana. Ugomvi hivi vile, hivi vile, hivi vile. Tukagombana sana, tukagombana sana. Kwa hiyo kimetokea kilichotokea. Sikudhamiria, sikupanga, kwa sababu tulikuja kwa amani kabisa. Na tukafanya shopping ya mtoto. Wakati tumefika Sumbawanga, tulipita sehemu tukakuta kuna nguo, kuna viatu vya watoto vizuri, tukanunua, tuna furaha. Tukamnunulia na begi mtoto zuri.
Na mimi nikanunua viatu, tuna furaha, tumefanya shopping nzuri, tuna malengo mazuri na mtoto wetu, lakini yeye tu ameona shida kwamba mimi sasa hivi namnyima fursa ya kukutana na wanaume, kwa sababu inawezekana safari ya kuja Sumbawanga alipanga, lakini alipanga aje kuonana na Deus. Huyu Deus ambaye sasa hivi ni mfanyakazi wa halmashauri ya Sumbawanga ndio ametuvuruga, ndio amesababisha yote haya, ndio chanzo cha mambo yote haya, kwa sababu jina lake lilipotajwa tu pale kwenye ule mzozo, mimi nikaambiwa sina akili, Deus ana akili. Sina pesa, Deus ana hela. Na akili za kitoto, Deus ana akili za kikubwa. Na mipango mizuri, Deus, mimi sina mipango mizuri, Deus ana mipango mizuri. Kila kitu nalinganishwa na Deus, Deus, Deus. Na huyu Deus nisha kuongea naye. Nikamwambia, huyu mwanamke wangu mimi nimepita naye njia ngumu sana, naomba utupe nafasi. Mara ya kwanza alikubali. Baadaye akarudi tena. Akaniambia mwanamke wako ananipenda sana, ananitafuta tu na nitakuwa namla siku yote ninayotaka mimi. Hautanipangia. Mimi sitamtafuta, anatafuta mwenyewe. Na kweli alivyokuja Lucy alimtafuta. Lucy ndo alimtafuta. Na akaniambia amenitafuta. Mkeo kanitafuta. Na tunaendelea na mapenzi. Umeona? So hiyo ikawa ni kitu cha fujo sana. Kwa hiyo yaliyotokea haya yamesababishwa na hawa watu.
Deus.
Hayo mambo. Tunapataje hela? Akasema mimi sitaki usifanye michango mikubwa kwa sababu hatuna ndoa kubwa. Tutawaomba tu marafiki zetu wachache watuchangie, wale tunaambao tuna ukaribu nao, tufanye tu kitu kidogo cha watu hata sio zaidi ya 50 basi. Nikamwambia sawa, hamna shida. Taratibu zingine sasa, kuna taratibu za mahari na nini nini, hapo tunatokaje? Tukaelekezana namna ya kufanya. Fanyeje? Kaambia mimi nina option zangu hizi na hizi, lakini mpaka saa hizi hizo option zimekwama. Kaniambia sasa wewe fanya hivi, nenda benki, chukue mkopo benki milioni kadhaa, tufanye hayo mambo. Kaambia sawa, hamna shida. Mimi nikichukua mkopo ujue mimi mshahara huko unafanya nini? Unapungua. Tutaishije? Kaniambia mimi si nipo kazini. Tutashirikiana, ukikwama mimi nipo kwa popote pale. Kaambia sawa. Akasema hivyo ndivyo maisha yanapaswa kuwa, kwa sababu tumekusanya wote kuni huko, sasa hivi tunatakiwa tu wote wote moto. Twende pamoja. Sawa sawa. Haya. Muda ukafika kweli, kachukua hela, kakabidhi wazazi, wakaenda nayo kule. Japo haikukamilika kama ilivyotakiwa, ikarudi. Na mimi nikaenda zangu Katavi kumtembelea wakati wa likizo. Kati niko pale, kumbusha pale nyuma nisema kuna mtu alinitumia message akaniambia nipo naye Dodoma. Ile namba nilikuja nikaipiga baadaye. Akasalimiana na huyo mtu, bana vipi, poa poa. Sababu baadaye tena aliniandikia message nishaondoka Dodoma. Nikampigia. Akamwambia niliangalia namba ile M-Pesa na anaitwa Deus Dedit Josephat. Tukasalimiana bana, mimi niko Misenyi. Nilikuwa namtafuta anaitwa Deus yuko Tanga, kama kumzingua tu. Nikajua hii namba wrong, mimi sina mtu namfahamu anaitwa Deus yuko Misenyi. Ikapita hiyo. Nipo nimefika kwa Mama Maria. Kwa Maria pale nyumbani kwake. Nikawa nachukua karatasi ni copy number fulani kwenye notebook yake pale, ilikuwa notebook mezani. Kakuta namba ya benki CRDB imeandikwa Deus Detis R Josephat. Akasema hii namba ya benki ya huyu mtu. Hii jina mbona liko familia? Mbona jina kama nishaliona mahali? Ndio nikakumbuka kuna mtu alinipigia. Nikaangalia namba nikapata ni jina. Afu mbona ndo huyu? Sema hii imekaje kaje? Nikasema ngoja nitamuuliza Lucy. Hiyo siku ikapita. Lakini hapo nyuma kuna siku nilikutana na mtu mmoja tumesoma naye chuo nikiwa Tanga, akanambia bwana, nimemwona Shem Dodoma. Nikamkatalia, nikamwambia umemfananisha. Akanikomalia kweli, mimi nikamwambia nikamkomalia umemfananisha. Lakini nikamuuliza Lucy, ushaenda Dodoma siku za karibuni? Akanikatalia, sijaenda Dodoma. Sawa sawa, haya. Tumekaa kwa kama siku ya 4 hivi au ya 5 tangu nimeenda kule. Kapigiwa simu shuleni. Bwana, kuna dodoso la kujaza hapa. Kaambia basi nitumieni picha nione kinachotakiwa nini afu nitume, niandike nitume. Nikatumiwa. Tafadhali na karatasi niandike na kalamu. Kwenye kuangalia angalia pale, kawa natafuta kalamu kwenye mkoba wa Maria. Pa. Kakuta na tiketi. Tiketi inasoma Dodoma Mpanda. Jina Lucy Nshoma. Nikaanza kushtuka. Huyu mtu aliniambia aje kwenda Dodoma. Hii tiketi vipi? Nikaangalia tarehe. Angalia tarehe, nikaenda kwenye message zilikuwa tunaongea siku ile. Nikakuta tarehe zinalingana. Tarehe 27 ya mwezi wa pili.
27 ya mwezi wa pili. Kumbuka kuna tarehe 27 nyingine ya mwezi wa kwanza. Hii ni tarehe 27 ya mwezi wa pili. Hiyo ya mwezi wa kwanza tutaikuta mbele. 27 ya mwezi wa pili. Nikampigia simu Lucy, nikamuita, alikuwa nje, akaja, nikamuuliza, nikamwambia umeenda Dodoma? Akaniambia hujawahi kwenda. Akaniambia sijawahi kwenda Dodoma siku za karibuni. Tangu umekuja huku? Akaniambia sijawahi. Nikampa ile tiketi. Akaniambia hii ni ya mzigo bwana, mimi sinajua naagizaga mizigo. Nikamwambia no, mizigo naagizaga kutoka Dar, sio Dodoma. Alafu tiketi ya mzigo inakuwa parcel, sio hii. Akabisha bisha. Nikamwambia angalia hizi message tulizoongea mimi na wewe, ni ile siku tunazozana na tarehe ya hii tiketi. Akakubali. Kweli nilienda Dodoma. Kufanya nini? Kuna mtu naenda kuonana naye. Tukaanza kuzozana hapo. Nani? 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 Nataka umjue, nataka umjue. Hey, hey. Akaniambia ni kweli naenda kuonana na mwanaume. Kabishana bishana, akanambia, nikamuuliza nani nani, nataka nijue. Akanambia anaitwa Deus. Akaniambia anaitwa Deus. Nikamwambia anaitwa Deusdedith R Josephat. Akashtuka. Wewe umemjuaje? Nikamueleza. Nilipomueleza vile, Lucy alikataa. Akasema namjua huyo mtu. Sio mtu wa hivyo, hawezi kukupigia simu akaongea maneno hayo. Sio mtu wa namna hiyo. Nikamwambia unamtetea vipi? Sasa mimi nilijuaje wewe simu yako ina namba ngapi? Ina namba karibu 800. Kwa nini namba ya huyu tu ndio nikawa nimejaribu kuiangalia? Tukagombana pale tukabishana, nikamwambia tena lakini kwenye notebook yako ile pale naona kuna akaunti yake ya benki. Lucy akacheka ile ya madharau. Yeye unaona mimi ni wa kumwekea mwanaume hela kweli kwenye akaunti? Kwa hiyo unaona mimi nimempa hela? Nikamwambia hapana. Lakini kwa na akaunti yake hiyo inatia mashaka. Akasema huyu alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu pale Misenyi. Ndio maana mwanzo nilisema matatizo yalienda kuanzia wapi? Misenyi. Kwa mfanyakazi wangu mwenzangu pale Misenyi alikuwa ni afisa mipango. Nikamwambia kwa hiyo ndio mkaa mnapanga. Tukazozana pale. Akaniambia mimi sijawahi kumwekea hela hizi, hii ni unajua ukiwa unajaza mafomu fomu pale sometime unatakiwa mtu mjazie account, alikuwa mbali akanitumia, kwa nikawa nimeikopi hapa ndio nikamhamishia kwenye fomu. Kaambia okay, sawa, hamna shida. Yaani kesho yake tu nakutana na slip chini imeanguka kutoka kwenye begi. Mchukua ile slip ya benki ina jina Deusdedith R Josephat. Tarehe ya muamala tarehe 27 ya mwezi wa kwanza. Ndio ile tarehe nikwambia muikumbuke. Tarehe 27 ya mwezi wa kwanza. Tarehe tuligombana sana ile kuhusiana na hela. Nikamuuliza amemwekea hela shilingi milioni 1. Nikamuuliza Lucy, Lucy, hii hela yote nyingi namna hii umemwekea huyu mtu ni ya nini? Akaniambia bwana, hii hela mimi nilikopa. Kuna mradi nilikuwa nataka kufanya lakini umefeli. Mradi gani? Wa kufuga kuku. Lakini nikamwambia Lucy, mimi na wewe tulikuwa tuna mradi pia tunapanga kufuga kuku na mpango tulishapanga namna ya kufanya na kila kitu nilikuwa nikikuuliza unaniambia hujui, hujui. Bei ya kuku hujui, bei ya vyakula hujui, bei ya vifaa hujui. Kumbe tayari ulikuwa umefanya huko. Lakini vikafeli, si ungeniambia? Si mimi sikuona haja ya kukwambia. Nikaliacha likapita. Lakini bado hiyo milioni ikawa inaniletea shida. Inaniletea shida. Baadaye baadaye kidogo, baada ya siku kadhaa kadhaa kwenda, lakini kumbuka hii milioni hii tarehe 27 ndio ile siku Lucy aliniomba 120,000, nikampa 80,000, nikamwambia nitakupa nyingine siku inayofuatia, kwa maana ya Jumanne, ilikuwa siku ya Ijumaa. Tuligombana sana na Lucy. So baada ya kumbana bana sana Lucy pale, akaniambia kwamba yani ukipiga mahesabu ni mshahara wake pamoja na posho, aliziunganisha akampa zote huyo mwanaume. Baadaye tukampigia simu huyo mwanaume. Huyo mwanaume kumuuliza, yeye akanipa maelezo tofauti. Akaniambia ni kweli Lucy aliniwekea hiyo hela lakini mimi ndo nilimkopa. Yaani mwanaume ndo aliazima hela kwa Lucy milioni 1. Kwamba ofisini kwao kulikuwa kuna vitu vimeharibika, kwa hiyo anatakiwa arekebishe, akawa anahitaji milioni 1. Kwa hiyo Lucy ndo akamtumia hiyo milioni 1. Lucy aliniambia yeye aliazima hela kwa huyo mwanaume ndo alikuwa anamrudishia. Huyo mwanaume akaniambia mimi yeye ndo aliazima hela kwa Lucy na bado hajamrudishia. Nikarecall ile siku nikamwambia Lucy, ile siku kumbe unagombana na mimi ni hela zako zote za mshahara na posho umempa mtu mwanaume, alafu ukawa unataka hela kutoka kwangu, mimi nikashindwa kufikisha kile unachotaka, ndio ukawa unanikaripia namna ile. Hasira yote ile, kumbe ni hela umemuonga mtu, alafu unakuja kugombana na mimi sababu kuna hela umemuonga mtu. Tukagombana sana siku hiyo. Nikamwambia kwa nini anafanya hivyo? Mimi Lucy alinifokea mno. Kwa nini ameniomba 120,000 nikampa 80,000? Kumbe hela yote amempa mwanaume huko, kamuonga huyo Deus, kampa hiyo hela Deus yote milioni. Tukagombana sana. Tukagombana sana. Na hatukufikia mwafaka. Ikabaki liko hewani.
Hilo la Deus nikamwambia basi sawa. Huyu Deus naomba kuanzia leo mawasiliano naye achana naye. Akaniambia hata hivyo mimi huyu mwanaume sina mawasiliano tangu nimetoka Dodoma, nilishamalizana naye, nilishaachana naye, hatuwasiliani tena tangu tumetoka Dodoma. Nikamwambia sawa, ni vizuri. Basi namba yake ifute. Akaifuta pale pale mbele yangu, akaifuta kaka kiamani. Siku ya kesho yake kutana tena na kesi nyingine, mwanaume mwingine anaitwa Ino, kapiga simu usiku saa 5, video call WhatsApp. Kwanza Lucy, huyu mtu ujasiri wa kukupigia simu muda huu anatoa wapi? Mwanaume mwanamke anakupigia simu muda huu anatoa wapi? Anatoa wapi ujasiri? Ananiambia achana naye, hakuipokea. Yule bwana akapiga tena. Mimi nikaipokea ile simu. Baada ya kuipokea, yule bwana akaangalia, akaniona mimi niko na Lucy pale tumekaa. Akakata simu. Akampigia simu ya kawaida. Alichokifanya yeye, akaniambia nimekosea namba. Nikamwambia umekoseaje? Akaniambia nimekosea namba. Kuangalia pale kuna conversation zipo walikuwa wanaongea za muda mrefu kweli, za tangu mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ina maana walikuwa wanawasiliana tangu mwezi wa
Jamani.
Mambo mazito.
Kungwi.
Yaani mambo ni mazito kwa kweli. Sasa mimi hata pa kuanzia sipajui. Kwa sababu nikiangalia mwanamke mwenzetu ndo mwenye matatizo.
Kungwi. Mhm.
Mwanamke mwenzetu ndo chanzo cha haya yote ni yeye. Mwanaume mimi sijaona kosa lake. Kosa tu la mwanaume ni kuua.
Mm.
Lakini chanzo
Lakini hata yeye mwanaume kuna sehemu alisema kwamba kuna wakati kwa namna moja au nyingine alikuwa akimwachia sana swala la malezi ya mtoto, kwa sababu na yeye alikuwa anatafuta, na nakumbuka kwenye kutafuta saa nyingine wako mikoa tofauti.
Sio ndio hivyo?
Kwa hiyo katika kutafuta kule, huyu naye kuna wakati akawa analalamika, akasema kweli silaumu kulalamika kwake kwa sababu ya malezi na mtoto, kila wakati ni yeye yuko na mtoto na nini, na kuzingatia kwamba mtoto alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo ile ikawa pia huyu anawaka sana. Yaani huyu mwanamke alikuwa anawaka sana kwa wakati huo kwamba umeniachia malezi peke yangu nini, lakini huyu alikuwa anatafuta.
Sawa. Lakini ndo waliagana vizuri kwamba naye akatafute.
Mm.
Lakini sawa. Yaani alichokiharibu huyu Lucy ni ile kumuonyesha huyu mwanaume kama kweli anafanya kitu gani na ana wanaume wangapi.
Mm. Mm. Mhm.
Hilo baya.
Na vile yale majibu tu ya kumuonyesha mtu direct, yani nakuambia kwani wewe ni nani na utanifanya nini?
Umeona?
Yani unajua.
Hiyo ni mbaya. Hicho tu ameharibu. Angekuwa anafanya mambo yake lakini kwa kificho. Kwa sababu kwanza walikuwa wanakaa tofauti.
Mhm.
Kuonana mpaka huyu asafiri kwenda huku na huyu asafiri kwenda huku.
Mm.
Mambo yake angeyafanya kwa siri.
Mm.
Na mdomo wake angeuzuia kwa yale majibu aliyokuwa anamjibu huyu. Wewe hujui kutafuta hela, wewe una akili, una akili kitoto nini nini?
Ndio.
Hayo majibu. Kwa hiyo hizi voice ni kabla huyu mwanaume hajachukua maamuzi ya kujinyonga.
Mm.
Alivyomuua Lucy ndo akarekodi hizi voice hizi.
Mm. Ndio.
Hata kwanza hata ongea yake ukiangalia ni kama vile anatetemeka.
Mm.
Umeona hapo tayari kashaua.
Mhm.
Baadaye kwa sababu ameona ameshatoa maelezo yote ndipo akaamua kujinyonga.
Mhm.
Mtihani.
Hey, Mungu alaze roho zao mahala pema peponi, lakini kiukweli lipo ambalo hapa tumejifunza katika haya maisha ambayo tunayaishi.
Ndio.
Kwanza kuridhika na yule ambaye uko naye, kwa sababu tukichukulia kwa mfano huyu alifikia mahali akasema mimi na stop kusoma nikatafute kazi kwa ajili yako wewe na mtoto, kwa sababu wakati huo anajua kabisa kwamba huyu tayari ana ujauzito na ni wa kwangu.
Kwa ajili yake mwanamke. Naam.
Kwa hiyo yeye akaacha kusoma akasema nitafanya mtihani hata mwaka mwingine unaofuata nitaendelea kusoma ili tu kuhakikisha kwamba tunapata.
Ili tu pate riziki amhudumie huyo.
Na kadi anamlipia ada, kwa sababu anasema kuna wakati alikuwa anakwama hadi ada analipa yeye.
Ada vile vile kikwama anamsaidia. Ndio.
Sasa unaweza kuangalia ulipotoka na mwenzio mpaka mlipo.
Na ndio maana alizungumza kwamba tumekata naye kuni basi tuote moto wote.
Ndio.
Lakini kumbe haikuwa hivyo upande wa Lucy.
Na walikuwa wanasoma chuo kimoja, fani moja.
Kimoja. Chuo cha Sauti kiko Mwanza kinadhani.
Na katika hali ya kawaida kungwi, leo hii kuna watu ambao wameanza maisha kama hivi, watu walivyoanza, wametoka walikotoka huko walikotoka, wanafika mahala kungwi wameshafanikiwa kidogo, unakuta tena wanaanza kufarakana, mtafaruku mkubwa, unajikuta huyu anataka kwenda hivi, huyu kampenda huyu, huyu anamwambia leo hii mwenzake kwamba wala mimi sijawahi kukupenda.
Wapo? Farakano. Aha.
Unakaa unajiuliza, hivi kweli hajawahi kunipenda? Miaka yote hiyo tumekaa, leo hii kaja kumpenda huyu kwa kitu kidogo ambacho labda huyu ndo amefanikiwa nacho.
Kama nilikuwa naishi na wewe basi. Mtihani mzito.
Kungwi, hapa kuna mtu anaitwa Deus, inabidi atafutwe.
No, Deus huyo.
Maana Deus anaonekana kwamba kweli kwenye hii ndoa ya watu pia alileta shida, kwa sababu kama huyu alifikia mahala akamwambia,
Lakini yuko halmashauri huyo Deus.
wakazungumza na bado naye akajibu jeuri. Kwa sababu kungwi, kitendo cha kumwambia mtu kwamba najua hilo lakini mimi muda wote na umhitaji nampata.
Sababu hujui ni mwanamke ambaye alimpa kichwa Deus.
Hao ndio ile kwamba huyu ana lolote wala hawezi kufanya chochote.
Mwanamke mwanamke alimhakikishia 100% Deus ndo yeye ndo kampenda Deus, kwa hiyo yule yupo tu, lakini roho yake ipo kwa Deus, mapenzi yake yapo kwa Deus. Kwa hiyo wewe vyovyote jibu vyovyote tu vile.
Kungwi inauma. Inauma hasa ukifikiria mlipotoka,
Sasa Lucy akufikiria hayo.
ukifikiria mambo yote, mizunguko yote, shida zote imepita pamoja, alafu leo hii tu mtu atoke alikotoka tu huko aanze kukujibu majibu tu, yani unaona.
Kwani unafikia huyu mwanaume yeye alikuwa hana wanawake? Si alikuwa nao, lakini akuonyesha. Lakini Lucy yeye alikuwa anamuonyesha kama mimi nina wanaume, mimi napendwa. Lakini hapo kwa Deus, Lucy alikuwa Deus hata yeye ndo alikuwa anampenda sana Deus. Lucy imeonyesha kabisa hii milioni, hii milioni, hii milioni.
Alitegeka na pesa.
Hii milioni baba imemuuma sana hii.
Imemuumiza. Hivi kabisa nikute muamala unasoma hivi alafu nikiangalia tuna matatizo kibao.
Eti. Unajua Zania, yani kama labda milioni hii wangepeana wenyewe wawili wale, Lucy na huyu mwanaume wake au ndo mume wake mtarajiwa huyu, kwa sababu wao ndo wapo katika maisha, unaona, wana mtoto sawa.
Ndio.
Lucy akimpa yule milioni, yule akimpa sawa, lakini milioni inavuka inakwenda kwa mtu mwingine.
Ambaye tena huyu kashafikia mahali akakwambia ndio niko naye.
Wewe na fundi sawa, mnapeana ni lazima milioni bwana, hii sawa, lakini mtu yuko tofauti na wao, mwanaume mwingine. Bwana, kwa kweli hata ndio hivi wangekuwa hai hawa wangependeza.
Tunaomba tupate break fupi.
Yani story hii wangekuwa wako hai, lakini sasa wote tayari wako mbele za haki.
Na wamemwacha mtoto.
Mtoto mdogo.
Tunalipa bill, tutarejea hapa punde. Tuandikie komenti zako, maoni yako kupitia 0710666984 pia, na tusikie na wewe kwa upande mwingine unasema nini, kwa sababu haya mambo inawezekana leo ni kwa Jerome na Lucy, lakini inawezekana haya majibu ambayo Lucy pia alikuwa anayatoa huku, au hivi vitu ambavyo Jerome naye alikuja kuvibaini, inawezekana leo pia na wewe ndugu yangu kuna sehemu umevibaini kwa mwenzako.
Lakini nikwambie Zania, katika mitandao hii hasa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, wengi wamemlaumu Lucy. Wengi sana wamemlaumu Lucy kwa majibu yake.
Ndio tunajua baadhi ya wanawake kwa wanaume wanapenda sana wahudumiwe kila kitu, lakini kuna wakati jamani, tuangalie pia na urefu wa kamba yake. Kweli yeye ndo kamba yake imeishia hapa, anaweza kukuhudumia hiki leo, kesho hiki. Huwezi jua ukimwombea baraka kesho na kesho kutwa atapata zaidi kipato. Lakini Lucy alimuonyesha wazi kwamba Deus ana mambo mazuri anayafanya, ana kipato kizuri, anahangaika kana kwamba mume wake alikuwa hangaiki.
Lakini Lucy alikuwa na tamaa.
Yaani alikuwa anamuonyesha mume wake kama vile labda wewe huhangaiki.
Wakati kwanza ujauzito wake ndio usababisha yule mume aache kusoma akatafuta maisha. Leti kama labda angeendelea kusoma kama chuo vizuri tu, na yeye angekuwa na kazi nzuri yenye mshahara mkubwa. Lakini yote hayo Hebu bwana.
Tunalipa bili, tutarejea hapa punde na tutakuwa na mgeni wetu hapa punde.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe.
Mkuu wa chuo cha Institute.
Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe.
Mimi Anna Semamba Makinda, kamisa wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 na ni spika mstaafu. Niko tayari kuhesabiwa. Wewe je? Aya, nikihesabiwa, ukihesabiwa, tukihesabiwa, Tanzania yetu itakuwa imepiga hatua. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma.
Ndakulala nitaota mapenzi. Jamaa.
Mapenzi, mapenzi.
Seta kuwaje?
Ya mapenzi haya. Hapana jamani.
Changamoto. Bibi, mbona enzi zenu haikuwa hivi?
Mwenzangu sasa hivi si ndio nyinyi udanganyifu na tamaa zinawaponza nyinyi watu sasa hivi. Tamaa mtosheki. Acha ya wakute jamani.
Haya jamani, tumerejea kwenye ungwe nyingine hapa ikiwa ni 6:31. Karibu tena ndani ya Kapukubwa na asante kwa kuwa ambaye unaendelea kutufuatilia. Asante kwa kuwa nasi toka pale majira ya saa 4 kamili asubuhi. Jamani kweli jumbe zilikuwa ni nyingi.
Zipunguze kidogo.
Anasema baadhi ya wanawake wana viburi sana kutokana na vikoba.
Vikoba vya juzi.
Ndio hapo ameanzia hapo. Unasikia? Baadhi ya wanawake wana viburi sana kutokana na vikoba. Jamani, anasema kila siku bize wako, yani wanaubize kila siku kwa waume zao, alafu wamekuwa na roho mbaya sana kisa uwezo. Alafu kuna mizee haijielewi na yenyewe mikubwa inataka vibenteni vya kike. Pia ukimpeleka shopping ndo unakuwa umejichongea. Anafuta mwingine tulizo. Tulizo laki ni yule mfekanyasi jamani. Wajaribu tu kuwa na huruma, wanaume wamebaki wachache, wengi wao wanakimbia majukumu. Ule usemi wa pesa ya meza iwepo na mimi ndio kila kitu. Upungue kwa wale wanawake viongozi au wenye uwezo wa kifedha mwenyewe. Jamani, umeandika ujumbe mrefu sana, vingine tunakuwa hatuvielewi sana. Anasema wengi wenye PhD zao wanawadharau sana walala kwenye ngozi, alafu wengi wanakuwa wametokea huko huko. Anaitwa Kasim. Anasema tupunguze ukatili wa kijinsia tukiwa majumbani mwetu au vibandani mwetu. Pia wazazi wawahimize sana watoto makanisani, misikitini. Wazee wa kiume wapo wanapenda kuwaambia. Haya, mimi nakushukuru kwa leo kwa ujumbe wako, kwa kweli ni mrefu. Tuishie hapo. Anasema huyu anasema hivi, kwake dada zangu, hili tatizo ni kubwa sana katika maisha ya sasa. Nipeni ushauri nifanyaje, kwa sababu tangu nimuoe hakuna maelewano na kila ninavyozidi kumwelekeza anakuwa haeleweki. Kungwi, nifanyeje? Na tayari tuna mtoto mmoja.
Mtoto, maliza.
Ni yule yule alokuambia tatizo lake.
Ndo nakwambia kwa mara ya pili mwanangu, mtoto sio sababu. Mtoto utahudumia tu, achana naye, mtaka kuuana. Maana muelewani, toka mmeoana muelewani.
Ndio.
Maisha sio mazuri ndani ya nyumba. Naomba tu muachane. Fuata sheria, muachane, kila mtu ataishi maisha yake, mtoto utamhudumia. Basi, silazimishe.
Du. Haya, Johnny Nelson Bya Mungu kutoka Kagera anasema kweli ni jambo la kushangaza na inauma sana kupuuzwa na mtu umpendaye. Kweli Lucy amefanya jambo la kutisha sana. Wanawake yapasa kuridhika na kutopuuzia wanaume wawapendao na wasiwatese.
Anasema imetisha sana hiyo.
Kwa kweli
Lakini pia huyu anasema habari za hapo studio, Fami Ray kutoka Dodoma Chikoa.
hapa salama.
Mi kwa mtazamo wangu nadhani huyo dada alikuwa na pepo la mahabat.
Ana kweli wote hao
Hey, jamani. Aya, Stella, asante pia kwa kuenjoy na burudani amazing kutoka kwake DJ Sila, a boy from Matanda.
sina.
Sasa jamani, tunaingia kwenye tamu na chungu. Haya sasa hivi tuyaweke pembeni yale, maana yale ngumu kumeza.
Lakini ndio hivyo sasa, mimi nawaambia kila siku. Katika maisha haya, mpo kwenye mahusiano, mnaishi pamoja, mpo mke na mume ndani ya ndoa, hamuelewani, yani kila mkijaribu mnasuluhishwa, mnakwenda kwa wazee, mnakwenda siku mabalozi, kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa wazee wa kanisa, kwa mashehe, kwa maustazi, lakini bado mambo yale yale hayabadiliki.
Ndio
Achaneni, fuata sheria, muachane.
Kungwi kasema jamani.
Sababu sasa kama hivi maisha jamani, yameenda maisha gani Tanzania? Hayana furaha, hayana amani, hamuelewani. Miaka nenda miaka rudi, yani ndani hakuna amani. Sasa hayo maisha sio maisha.
Lakini unakuta pale Kungu kuna mmoja ambaye bado anapenda sana,
Huyo anapenda sana ndio akubali tu kuacha, yani akubali kuacha.
na yeye inakuwa ni ngumu. Kipenda choro.
Sasa ugumu wake nini? Sasa kama kwa hiyo ni kuvumilia hizo tabu, mwisho wake nini?
Kipenda choro. Mauti.
Mauti. Basi
Ndio tunaambiwa kipenda choro hula nyama mbichi.
mbichi mwenzangu sasa hivi wala hakuna ziko zilizokaangwa. Ha.
Sasa tunaingia kwenye tamu na chungu. Na Kungwi tamu na chungu nahisi pia bado inabaki baki huko kwenye masuala ya mahusiano.
Huko huko
Tamu na chungu tunazungumza na baadhi ya wanandoa ambao wao yani wameona wamefanya yote huko nje, wakaona haitoshi, wanaleta hadi michipuko yao ndani nyumbani, tuseme nyumbani.
Tena kote kote.
Haijalishi ni jinsi ya kike au jinsi ya kiume,
Mwanaume Wewe mwanaume mke tu akisafiri tayari unasogeza mumo ndani.
unaleta ndani. Au ametoka kidogo, unajua saizi hayuko wapi wapi, pengine yule ni jirani tu, mnaishi hapo mtaa mmoja, unaangalia namna unamuingiza ndani.
Simu tu njoo bwana katoka, wewe njoo.
Kwa hiyo kitendo unacholala na mkeo ndo ambacho unakuja kulala naye pale, au ndo kitendo unacholala na mumeo ndo tena mnakuja kulala na huyo mchepuko wako, ndo tena anatokea mambo ya kufumaniana kungwi.
Na kuuana
Na huko kufumaniana ndo kunatokea tena saa nyingine mauaji.
mauaji.
Ni wachache sana kungwi ambao leo hii amekuja nyumbani kwake amekuta mwenzake yuko na mtu kule nyumbani, wako faraga. Ni wachache sana ambao wanachukua maamuzi ya kukaa kimya na kuondoka.
Kimya
Ni wachache sana. Lakini wengi huishia kwenye ugomvi mkubwa, huishia kwenye ugomvi ambao saa nyingine unaleta na umauti.
Mauti.
Sasa ndugu zangu, lakini hebu tuangalie hili swala la kwamba kwanza umemleta kule nyumbani, ilhali unajua kabisa kwamba hapa ndo napoishi na familia yangu, hapa ndo naishi na baba watoto wangu, yupo, sio kwamba hayupo.
Ndio.
Maana unajua kungu kuna ile kwamba hata ingekuwa huyu mtu labda hayupo, lakini yupo.
Hata kama hayuko Zania, haipendezi. Hata kama kasafiri, haipendezi. Nenda kama wewe kidume, kama wewe mwanamke, nenda mkachukua hoteli huko. Sio ndani.
Nyumba za wageni zipo,
Hapana. Zipo nyingi na maji zikajengwa, zipo. Nendeni huko.
wakamalize haja zao, maisha ya familia huko yaendelee kuwa maisha ya familia kama kawaida.
Yaendelee. Tena ni heshima kubwa sana kuliko kufanyia ndani.
Heshima.
Mume hayupo, yupo kazini, ushampigia simu kashakuja, kaingia ndani. Haya, unakutwa. Juzi kakutwa mke wa dereva bodaboda hapo Kikuyu.
Kikuyu.
Kikuyu hapo, hata sio mbali. Mume katika kazi ngumu kutafuta riziki. Yeye kamuita mwanaume wake, amemuingiza ndani.
Jua lake, mvua yake, baba
Mama, mpaka wanakuwa wana rangi tofauti kwenye viganja, shingoni, ukiangalia bodaboda vizuri.
Uangalie baadhi ya bodaboda tu hali zao za kimaisha, namna wanavyotafuta ile pesa kwa ugumu, alafu anarudi nyumbani akutane na sekeseke kama hilo.
Unaona? Kiugumu hatari. Basi alimkuta Zania. Tena aliwakuta wako live.
Live.
Alichokifanya tu akafunga mlango kwa nje. Ngwe.
Ngwi?
Akaondoka.
Akaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, akaenda kwa balozi, baadhi ya majirani akawaleta pale nyumbani. Mke wangu yuko ndani, yuko na mwanaume, yeye akakaa pembeni. Wale ndo wakafungua mlango sasa, wakawakuta.
Kwa hiyo waliwaacha kwanza wakamaliza shughuli yao.
Akufanya chochote yule kaka. Unaambiwa na wiki hajafanya kazi.
Kungwi ngoja kwanza
Alafu anampenda vibaya sana mwanamke huyo.
huyu bodaboda
Anampenda kweli mwanamke. Wiki hajaingia barabarani kufanya kazi kwa ile hali alikutana nayo.
kwa ile hali tu
Lakini hajafanya chochote
mpaka sasa,
mpaka sasa.
na hatujui pia anafikiria nini.
Ndio hapo sasa. Yaani mimi kama ndo muhimu mwanamke, ningefungasha taratibu nikaondoka. Hajanipiga, hajamgusa yoyote mle ndani.
Na amerudi nyumbani tu, ameendelea kukaa pale nyumbani kama kawaida.
Nakwambia yupo.
Baada ya mtendaji kuja na mwenyekiti, kwa hiyo akazungumzwa pale aliyozungumzwa, yeye akaendelea na maisha yake.
Nakwambia hajafanya chochote. Sasa hujui anawaza kitu gani. Ndio sasa mimi ndo ningekuwa yule mwanamke, ndo mimi. Ningefungasha tu kichokua changu nikaondoka taratibu bila kuaga.
Hey, labda yeye anaona tu yuko kawaida.
Na anajua sababu anampenda.
Kwamba huyu ananipenda, hawezi kufurukuta, hawezi kufanya lolote.
Basi angetoka zania kama tunavyoongea. Angetoka wangeenda wakakutana huko, hata angepigwa simu, nimefika nyumbani mbona haupo, asingizia hata nimeenda kusuka, hata nimeenda wapi. Kuliko vile alipomuingiza yule ndani.
Hey, lakini jamani tulikubaliana kubaki njia kuu.
Soboto.
Hey, tubaki njia kuu. Imeshindikana sana basi jamani, kila mtu na 54 zake.
Kumbe tunapowatupia lawama wanaume kwamba wanaume hawaliziki na mwanamke mmoja, hii inaona kama vile inageuka.
Ndio.
Hii inakuwa uongo sasa.
Inakuwa pia na kwa baadhi ya wanawake hivyo hivyo.
Na kwa baadhi ya wanawake pia hawatosheki na mwanaume mmoja. Inakuwa hivyo sasa hivi.
Tunafanya nini?
Yaani mimi hata sielewi yani.
Wadau wanasemaje kwanza kuhusiana na hilo Kungu?
Ndio tuwasikilize wadau. Lakini kama kweli anakupenda na anakuheshimu, hamuwezi mkaenda humo nani, yani nyumba yako, chumba chako, kitanda chako ambacho unaishi wewe na mume wako au na huyo mwenza wako. Kwa kweli kama mwanaume anayekupenda au mwanamke anayekupenda hawezi kufanya kitu kama hicho kwa ndani. Sio rahisi.
Haya, tulipe bill kwanza halafu turejee hapa punde kwa ajili ya kupokea simu yako, meseji zako kupitia
8 4.
0710666984. Tunalipa bill.
Mkoa wa Dodoma una vivutio vingi sana. Hivyo basi, kufuatia mkoa wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, uendelezaji wa vivutio hivyo utawezesha wageni wanaotembelea na kuhamia Dodoma kupata maeneo ya kuburudika. Lakini pia Dodoma sasa tumeanza kuiona yenyewe inafunguka. Leo Dodoma tunazo pia hoteli za kufikia wageni wa viwango vyote, wanaotaka hoteli tatu nyota tatu, wanaotaka hoteli za nyota 4, wanaotaka hoteli za nyota 5, Dodoma ziko. Kwa hiyo Dodoma ni eneo la kitalii.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe.
Mimi Anna Semamba Makinda, kamisa wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 na ni spika mstaafu. Niko tayari kuhesabiwa. Wewe je? Aya, nikihesabiwa, ukihesabiwa, tukihesabiwa, Tanzania yetu itakuwa imepiga hatua. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma.
Wa Dodoma una vivutio vingi sana. Hivyo basi, kufuatia mkoa wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, uendelezaji wa vivutio hivyo utawezesha wageni wanaotembelea na kuhamia Dodoma kupata maeneo ya kuburudika. Lakini pia Dodoma sasa tumeanza kuiona yenyewe inafunguka. Leo Dodoma tunazo pia hoteli za kufikia wageni wa viwango vyote, wanaotaka hoteli tatu nyota tatu, wanaotaka hoteli za nyota 4, wanaotaka hoteli za nyota 5, Dodoma ziko. Kwa hiyo Dodoma ni eneo la kitalii.
710666984. Tuzungumze hapo jamani, pamoja tuzungumze. Hili kwako limekaaje? Umekuta la kukutana nalo hilo, umefumania watu, ni nyumbani kwako, chumbani kwako, umemfumania mwenzako, sasa ndo yupo hivyo, unafanya nini? MC hili nalo da, changamoto. Changamoto.
Yaani ni mwanaume ambaye hana heshima, mwanamke ambaye hana heshima, ndio ambao wanafanya vitu kama hivyo, baadhi yao hao watu. Lakini mwanaume mwenye heshima, mwanamke mwenye heshima hawezi kufanya kitu kama hicho.
Haya, tuanze na huyu bibi kwenye laini ya simu. Halo,
Habari ni nzuri, habari ya studio dadangu mwenyewe.
ni njema kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Asante sana. Hii ni sauti ya Mama Mnabu kutoka mapande ya Veyula. Ni mwanachama chama cha Uvumilivu Salam Club, dadangu wa ukweli.
Karibu sana dada wa ukweli.
Asante sana dadangu wa ukweli. Mada ya leo ni nzuri sana, nimeisikiliza. Hivyo mkute mwenzako umemfumania, kiukweli inatakiwa uwe jasiri, inatakiwa uwe na hofu ya Mungu, kwa sababu kama hauna hofu ya Mungu unaweza ukavileta vitu vya ajabu. Na kwanza kabisa, na ni kwa nini nimfumanie mwenzangu? Na kama ana uaminifu kwangu, na kama ananipenda kweli, ni kwa nini aende akafanye vitu vya ajabu? Mimi naona hapo kutakuwa huyo huyo atakuwa hajanipenda kwa dhati na atakuwa hana mapenzi na mimi. Sasa mimi kiukweli naongea, kuna wengine kweli unaweza ukamfumania. Ni kweli kuna wengine wanafanya vitu vya ajabu sana, anaweza akahatarisha maisha ya hao watu. Lakini kama ingekuwa ni mimi mwenzangu amefanya kitu cha namna hiyo, nitamchukua mume wangu, nitaondoka naye mpaka nyumbani. Sitomuuliza kwa sababu unaweza ukamuuliza hasira ikakupanda. Kwa hiyo inatakiwa uwe na Mungu kabisa, na hofu ya Mungu, ukamshikilia Mungu akatuliza zile hasira. Usimuulize, lakini ndani yeye ya moyo wake ni kwa nini mke wangu hajaleta shida yoyote, hajaleta fujo yoyote, kanikuta na kitu kama hichi. Yeye ndo atakaa akilini mwake na kujiuliza kwa nini mwenzangu hajanipigia kelele, ugomvi wa aina yoyote. Sasa yeye ndo atakuwa anajiuliza mke wangu anawaza nini, anataka kunifanyia nini.
Asante sana, uwe na siku njema.
Asante sana, nitakie siku njema dadangu.
Amina. Kwenye laini ya simu leo.
Halo.
Habari ya mchana Mrs. Jumbo.
Ndugu yangu, habari nzuri, Mungu anasaidia, mambo yanaenda tu.
Kumekucha.
Unajua kuna mada zingine ukizisikia mpaka unanyong'onyea. Sijui mtu unapata ujasiri upi wa kumleta kitu ndani. Hicho kitu ni kibaya, hicho kitu ni kibaya.
Kwa sababu heshima una, busara pia una. Basi hata turudi nyuma kwenye utu, ule utu tu sema kabisa kwamba kunaweza katokea kitu, huu utu utakuwaje?
Mm.
Huna, yaani wewe mnyama si mnyama, yaani hueleweki, yaani umefikia ile hatua ya mwisho kabisa. Unajua kumleta mtu ndani, umefikia ile hatua ya mwisho kabisa kwamba liwalo na liwe. So hivi vitu ndo unakuta Azania na Chinga hapo, hivi vitu unakuta kabisa kwamba ndio maana vinaleta matatizo.
Mm.
Kama una ujasiri wa kukuta kitu kama kile pale, unaweza kufanya kitu mbaya, lakini unajifikiria kabisa kwamba nifanye kitu kibaya na mtoto tayari ninaye ama familia tayari ninayo, inaweza kukupeleka wewe, yaani ukajikuta kama unafanya kitu kibaya, mama hayupo, baba hayupo, hawa watoto mnaacha katika hali gani? Yale yale mwingine naye alifumaniwa hivyo hivyo, mume wake anaendesha magari makubwa haya, unaona, akawa anasikia tu anasikia sikia, lakini ikabidi afuatilie kwamba mimi nasafiri, kumbe hata hajafika popote, umeona, akaamua kurudi kule kweli ndo tabia sasa saa 4 bidada pale anamuita wapaka, kishaweka watoto vizuri, wamelala, huyo mtu wake anaingia.
Mm. Mhm.
Yule baba alifika tu, alifungua tu mlango akawakuta, akawaangalia, akatoka kwenda kaa sebuleni.
Mm.
Akaa yenyewe anajishukushuku anajishukushuku, yule mtu kutoka anatoka na kitu eti wala yeye hana hata habari. Wamekaa Tanzania, wamekaa miezi mitatu, yule baba hajasema kitu chochote wala hajapeleka kule kwao mashtaka yoyote. Ye bidada pale ndo kajishuku vya kujishuku, akaanza kukusanya nguo anaondoka.
Mm.
Kufika kule wanampigia simu, wanamuita vipi, mbona tunamwona huyu mtu kaondoka na mabegi na mabegi, kuna nini? Akasema muulizeni kafanya nini.
Mm.
Akaambia muulizeni kinachomtoa huku nini, akakusanya nguo akaondoka, ni kitu gani kakiona mpaka anafunga mizigo anaondoka, muulizeni yeye.
Mhm.
Yule dada anasema yani, acheni mtu ambaye hajakwambia chochote, hajakuuliza chochote, acha, unaweza ukafa kwa pressure.
Mm.
Ndo hayo yanayotokea hapo kabisa, kwamba mtu anamfanyia kitu anakuangalia tu, hiyo ni kitu ni mbaya sana.
Mm, asante sana.
Wanawake tuache tabia sio nzuri, wanaume na wenyewe tuache tabia nzuri. Kitanda cha mkeo, kitanda cha mmeo ni kitanda cha kuogopa na kukiangalia kama jicho, kama mboni ya jicho lako. Sio unafanya vitu vya ajabu ajabu, wanakera sana, ni kitu kibaya mno.
Mm.
Huo ni uuaji, Zania na Tinga.
Ndio.
Haya, kazi njema.
Asante.
Haya, asante sana. Kwenye laini ya simu leo.
Naam, habari.
Salama kabisa Mr. Festo, karibu sana.
Shukrani. Nimalizie ni ndo Baba Glory, nipo Maili Mbili kwa mjini Tayoba. Bwana aisee, hii mada ya leo imekuwa yani haina mambo mengi wala maneno mengi, lakini nzito nzito sana.
Mm.
Sasa mimi niseme kwamba kwa kweli hichi ni kitu kwanza huwa muhusika atakayekutwa na hilo tukio kinamuumiza, hata wahusika wote wawili, kwa sababu yule anaofanya hicho kitu, yani yule anayofumaniwa, yani kwanza huwa anakuwa yuko njia panda wakati anaweka mambo yake sawa hayo, ili mambo.
Mm. Haya, haya.
Mr. Festo ikatoweka. Pole.
Ehe.
Unajua Zania, kama Mrs.
Mm.
Jumba alivyosema, ye baba yani kusafiri tu
Mhm.
hata lisali moja halijapita akarudi. Sasa wewe uvumilivu huo mimi nashindwa kuelewa. Mume ulikuwa naye siku zote hizo mpaka siku ya safari imefika, amekuaga anaondoka. Yaani hata hajafika popote. Ni nini?
Uvumilivu.
Ndo kama nilivyosema kwamba kumbe tunasema wanaume hawatosheki na mwanamke mmoja, kumbe sio wao tu, na sisi pia. Sababu kama mume alikuwa naye siku zote hizo, nini kilimshinda mpaka kwa sababu dakika chache tu mume katoka kaingiza mtu?
Saa moja bibi alijapita, kitu kimeingia.
Jamani, Ni hatari, hatari sana.
Ah. Na unajua ni mambo ambayo kwenye jamii yapo na yanatokea sana, na unakuta kuna mtu mtaani pale kashajua fulani akiondoka, mkewe akiondoka.
Yapo sana. Na ndo inawezekana baba katonywa.
Eh.
Kamba wewe jifanye kama unasafiri, kumbe labda saa zingine hata hakuwa na safari. Siku hiyo hakuwa na safari, ila alitoka makusudi alishatonywa ili aweze kuyaona haya mambo.
Mm. Mm. Eh. Maana siku hizi watu wengine sasa wanasema liwalo na liwe jamani, acha tu nijitoe ufahamu nimwambie yule baba kwamba kuna kitu hiki ambacho kinaendelea.
Hata mimi nitakwambia, labda nisijue na nisione, nitakwambia.
Mm?
Tabia mbaya. Ni uuaji Zania, toka bwana, nenda zako kafanye huko, toka.
Kwa hiyo Kungu, unataka kuniambia ukisikia au ukaona lazima umwambie.
Fundi nasikia fundi hivi, nitakwambia.
Eh. Eh.
Ndio.
Uchonganishi.
Hakuna uchonganishi. Sasa yeye ndo alivyofanya si uuaji huu.
Sasa Kungu umeshamwambia alafu Kungu eh?
Baba ndo aishaambiwa. Angekuja na kisu. Yule mume alivyorudi hivi angekuja na kisu chake.
Ndo mbaya zaidi.
Ndio mbaya zaidi.
Mm.
Unaona?
Haipendezi. Tuache haya mambo.
Haya bwana.
Kama utosheki basi bora utoke, nenda kwa hao wanaokutosheleza wewe, toka, muache yule. Sasa uliziki wewe, toka, nenda ukalizishwe huko, toka.
Pagumu. Wazazi walisimamia kidete ndoa hiyo. Sasa leo natoka naenda kuambiaje?
Sasa ndio mwenyewe umevuruga. Wewe si ndio umevuruga mwenyewe.
Na ukute mimi nilitafutiwa huyo mume na wazazi kungwi.
Sawa, hata kama ulitafutiwa ndio njia ya kutokea hiyo. Si umtaki.
Natokaje sasa?
Si ndio umtaki unaleta wanaume wengine?
Nikienda yani naenda kueleza sababu gani za mimi kutokumtaka?
Tumegombana sitaki tena. Si ulikuwa umtaki mtafutiwa?
Ehe.
Basi sababu umeipata. Umefanya makusudi, sababu ndo toka sasa. Mambo sio bwana. Kweli mambo yanafanyika lakini sio kwa hivyo ndani.
I say.
Toka nenda nje huko.
Wengi hapa wanakuambia ni mauaji kwa sababu hata Mrs. Jumba hapa amesema yale ni mauaji ndani ya nyumba.
Ni kweli ni hatari za ni hatari.
Na wakati mwingine kungwi, kila anayekuja nyumbani na yeye mwenyewe kuna vitu vyake anakuja navyo. Dunia sasa hivi imeharibika.
Sawa sawa.
Amekuja mwanamke mwingine pale nyumbani umemleta. Haya, kashategesha vya kutegesha huko nyumbani.
Nilishawaambia mimi mdogo wangu yalimkuta hayo.
Ndio.
Hivyo hivyo. Mume mke kasafiri, mume akaingiza mtu. Tena mume ana akili sasa hivi kama mimi sijui hata ni yule nilimuingizaje humu ndani. Mimi sijui. Kama mwanamke naye huyu aliyomuingiza ndani ana mambo yake ya kishirikina. Kwa hiyo anasema mimi sijui hata aliingiaje hapa ndani.
Hajui.
Matokeo yake akachukua nguo ya ndani ya mke wake. Kaenda kuyafanya. Kweli. Kweli ni hatari.
Mbaya.
Hatari ya kufumaniwa, lakini hatari pia ya kitu chochote cha ndani pia kuchukuliwa kikafanyika kitu kingine huko nje.
Jamani, tunaomba kupita na jumbe zenu kwa haraka haraka kutokana na muda.
Muda.
Simu tunaziona, lakini pia njia kidogo inasumbua, lakini kwa message basi tunaweza kuzisoma kwa haraka haraka sana. Nikianza na ujumbe wa kwanza hapa. Huyu anasema habari jamani, usipige simu tafadhali, tuandikie ujumbe kwa haraka haraka tuweze kupita nao ili na sisi pia tuokoe muda. Habari dada zangu hapo mjengoni, naitwa Ana natokea Ihumwa.
Hapa salama.
Mimi cha kuwashauri vijana wenzangu, kama unajua bado hujamaliza ujana, usimtese mwenzio kwa kumuumiza. Ni bora umwambie tu mapema ajue anajisaidiaje ili kuepuka hayo matatizo ambayo yanatokea. Ndicho ambacho yeye anasema Ana kutoka pande za Ihumwa. Lakini huyu anasema kiukweli mimi nikimfumania mume wangu kwenye chumba changu na mtu mwingine lazima afe mtu, kwa maana hii ni dharau kubwa kabisa. Kwa upande wangu tutagawana majengo ya serikali. Stella, huko sasa ndo ambapo sisi hatupataki. Ondoka tu kwa amani ndugu yangu, taratibu ndugu yangu, fungasha kilicho chako nenda, lakini sio habari za kugawana majengo ya serikali jamani. Lo. Nala Chinangali, tunaomba jiji litu jamani, viwanja tena. Haya, Dodoma Live jamani watafuatilia hilo. Sisi wengine yashawahi kutukuta mpaka sasa hatuna hamu na waume zetu, maana bora usikie kuliko kuona mambo yana, anasema mambo haya. Biti kutoka Chamwino anasema ni bora usikie kuliko kuona mambo hayo yanauma sana. Mama Biti kutoka Chamwino.
Mtihani.
Anasema wao yamewakuta. Augusto King kutoka pale Otampwapo anasema kwa kweli wanawake sasa hivi wamezidi, ndio maana wanauawa kama kuku, wabadilike. Lakini huko kuuawa pia jamani sio sifa nzuri. Ni lazima pia we mwanaume uweze kujicontrol, hata kama umekosoa kiasi gani, hakikisha tu unaliepuka jambo la kuchukua sheria mkononi. Habari zenu viongozi wa Kapukubwa, mko vizuri sana, niko nanyi. Izobie mauzo. Haya bwana, umetusura siku hizi Izobie. Anasema ni kweli anasema ni kweli baadhi ya wanaume hawaridhiki na mwanamke mmoja, ndo tumeumbwa hivyo, ila chumbani kwenu haifai. Pia wanawake ndo wenye makosa wao, tamaa ya pesa, ndo maana wakiwa nazo nyingi wanataka waishi bila mume. Kiongozi wa ukoo wa masta hadi wajukuu kina Mutayoba Glory. Haya, Mr. Festo, asante pia kwa ujumbe wako jamani. Tuwe na hofu jamani, tutauana. Pita mtoto kutoka pande za Mkanya. Mkanya. Haya, asante Peter, asante kwa wote jamani, jumbe ni nyingi, lakini jamani watu wamezungumza hapo.
Nyumbani jamani pana heshima yake.
Kabisa.
Chumba chetu hata kama sisi tumepanga sehemu, lakini kina heshima yake. Na heshima yake ni pamoja na kuhakikisha kwamba haufanyi kitu chochote cha kijinga pale. Kama wanakuja wageni kwa wema, karibuni. Lakini kama wewe una mambo yako ya kihuni ambayo unataka kuja kufanyia pale nyumbani, ndugu yangu, yanaweza kukugharimu wewe, yanaweza kumgharimu mkeo, ukaishia tena kupata tabu za maisha. Lakini pia haipendezi, haileti nidhamu, haileti staa. Yaani unakuwa kama umejidhalilisha, kama umemvua nguo yule ambaye unaishi naye.
Sawa.
Ni kama umemvua nguo.
Na ndio. Hata kama kina ubora wa aina gani, lakini yani basi tu kwa kweli.
Jamani, kwa sababu unajua kungwi pia kuna watu unawaleta unawaingiza ndani, mtu mwingine anamthaminisha anasema jamani.
Mpendezi. Na ndio maana Zania hata kwenye kitchen party tunawaasa sana mabinti kwamba hata rafiki yako, shoga yako, usimuingize chumbani kwako.
Ndio.
Huwa tunawaeleza sana. Kwa sababu chumba ni kitu kikubwa.
Ndio.
Chumba ni cha watu wawili, mke na mume.
Na hapa anasema kwa kweli wanaume wamezidi kabisa.
Wote tumezidi.
Mapiji Mjeshi anasema mwanaume ndo wamezidi.
Wote bwana, mimi sasa hivi sitaki kabisa kuwatetea wanawake wote. Nanchosha.
Yote kwa yote jamani, tuwe na hofu ya Mungu. Sasa hivi pia kama unaona mwenzako mambo yamekuwa mengi, tuachane tu kwa amani, tusijichukulie sheria mkononi. Tumeshakwambia sasa hivi kuna mashujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, SMAUJATA, wapo kila pembe. Yaani inawezekana kweli mimi ndo nimekukosea makosa yote 90%, lakini kosa lako dogo tu la kunipiga au kuniambia vibaya likakugharimu tena wewe, maisha yako tena yakaenda kule gerezani. Mimi
Mimi naona hamna sababu ya kupigana. Wala nini, wala msigombane.
kwa amani
Wewe mambo kama hiyo umewakuta kama hivyo, basi wewe tu.
endelea na maisha yako.
Basi hilo tu.
Naitwa Zania Miraji, unaweza kuniita Madam Speaker, chombo ya fundi, mpaka kesho panapo majaliwa. Asanteni sana kwa wote ambao mmeweza kuchangia kwa namna moja au nyingine.
Hadija Ramadhani, MC Chinga, mwalimu mwalimu Kungwi Fundi, MC wa jiji, bibi mwenye mali yake milioni 5 ndo mimi. Haijapungua bado.
Tutakutana hapo kesho.
Kesho penye majaliwa.
Kesho tuko na mengi sana. Utajumuika na sisi.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.